Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba yule demu mpya wa Diamond Platnumz Simba ambaye aliweza kumposti tu hapa juzi kati, lakini vile vile akaweza kumfuta katika Instagram yake, ambapo maswali mengi yalikuja sana yakatokea, watu wakaanza kumnyanda Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba sasa hiki hapa inawezekana ni kisu kabisa kwa Tanasha Donna Oketch, na inawezekana kabisa demu ule pale amekuwa akimzidi sana Tanasha Donna Oketch uzuri, lakini pia kila kitu. Lakini tu nikwambie kwamba bwana yule manzi watu wakaanza kumfunua, basi wakaanza kumbinginjilua, lakini wakaanza kumtazama na kuweza kuona kwamba demu mwenyewe yule pale hawezi akamweza Tanasha Donna Oketch hata mara moja. E bwana, aende vile apige sarakasi ama afanye nini, lakini bwana wanazengo wanakuambia kwamba manzi ule pale hawezi kumzidi Tanasha hata chembe, bali tu kitu ambacho yeye atakuwa anajifariji tu kwamba yeye atakuwa amemzidi Tanasha Donna Oketch. E bwana, Tanasha Donna Oketch ndivyo ambapo ameonekana kuongea maneno hayo hapo ya chini chini kutoka kipande kile pale cha Kenya, na kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amebarikiwa uzuri, amebarikiwa sura, amebarikiwa kila kitu. Kwa hiyo anaposema hivyo hapo ana haki kabisa, lakini pia anajua ni kitu gani ambacho anakiongea. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu tofauti tofauti, vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akivipenda, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always amekuwa msichana bora, lakini pia amekuwa msichana ambaye kusema za ukweli amekuwa akibamba sana watu wengi, na kila mmoja amekuwa akimchukulia Tanasha Donna Oketch ni kama icon fulani hivi, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always amekuwa hakosei na amekuwa kusema za ukweli mwanamke bora sana, na amekuwa mwanamke ambaye amekuwa akipendwa sana na kila mtu na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch she is one of the best female artist in East Africa, lakini in Africa, lakini pia katika Tanzania tunaweza kumweka pia ni moja kati ya wanawake ambao kusema za kweli ni best female artist in TZ. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba hilo Tanasha Donna kwake yeye halimsumbui kwa msichana ambaye ameweza kupostiwa na Diamond Platnumz, bali yeye anaona kabisa tu kwamba hawezi kumzidi chochote kile, yule atabaki kuwa yule, lakini Donna Oketch atabaki kuwa. So kitu ambacho watu wengi watakuwa wanazungumzia kutokana na huyo demu mpya wa Diamond Platnumz, wengine wakisema hivi, wengine wakisema vile, lakini Tanasha Donna Oketch mwenyewe analitambua kabisa kwamba demu huyo hapo hata kwa theluthi ngapi hawezi kumzidi uzuri hata kidogo, na hilo lipo wazi. Kama utakuwa unabisha utakuwa tu umeamua kubisha, lakini kila kitu kinajulikana kabisa na kila kitu kinajionyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is the one of the beautiful female artist in East Africa. Ni mzuri sana kusema za ukweli, lakini pia ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kumzidi binti huyo hapo, hali ya kuwa kila mmoja hilo analijua, lakini kwenye ukweli lazima tuseme ukweli kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli bana hauwezi kumchukulia poa hivyo kama we ambavyo utaweza kumchukulia, bali inabidi umpe sifa zake pale ambapo anastahili kupewa sifa zake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always atabaki kuwa beautiful, always Tanasha Donna Oketch atabaki kuwa mbinti mzuri sana. So bwana, ni kama vile Diamond Platnumz hawezi kumkomoa kwa chochote kile Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye ana maisha yake, ni mtu ambaye ni fighter. So hata kama ingekuwa kwa vipi, bali Tanasha Donna Oketch angeendelea kuwa bora, angeendelea kuwa binti ambaye ni mzuri, angeendelea kuwa binti ambaye ni konki fire. So vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kutokea, labda Diamond Platnumz sijui amemposti, sijui amefanya nini, ni vitu vya kawaida tu ambavyo vinaweza kutokea, lakini pia mpaka sasa hivi Confirm kabisa kwamba demu ule pale kwamba inawezekana ameshatoka naye au ndo ana mpango, lakini Donna mwenyewe bwana hawezi kumkomesha kwa sababu Tanasha Donna Oketch ana maisha yake, ana mambo yake. So kama wewe utaamua kumkomesha, basi ujue utakuwa unajikomesha mwenyewe, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akijimudu kwa kila kitu, amekuwa akifight sana katika maisha yake. So wewe utakuwa kama vile unajisumbua tu kutaka kubaro naye. So bwana, ili hapa ni kama vile tunaona Diamond Platnumz kama vile amemkomesha Tanasha Donna Oketch kutokana na demu wake huyo hapo mpya. So watu wengi wanaichukulia hivyo hapo kwa sababu amejua kabisa inawezekana demu huyo hapa akiwa amefika zile level ambazo yupo Tanasha Donna Oketch, na ndio maana ameonekana akimposti, kwa sababu tunajua kabisa toka wakati ule pale alipoachana Tanasha Donna Oketch hajawahi kumposti msichana yoyote yule zaidi ya huyu hapa ambaye ameweza kumposti. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikiumiza sana watu kichwa, na watu wengi wamekuwa hawaamini ni kwa sababu gani kitu hiko hapo kimekuwa kiki happen, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz angeweza kuposti, lakini sio kwa sasa hivi katika situation ambayo Tanasha Donna Oketch yupo. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimeweza kuamsha maswali mengi sana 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 sana. So bwana, so kila kitu ambacho kila mtu anatakiwa kulaumiwa. Sometimes Mama Diamond Platnumz inabidi tu apumzishwe kwa sababu haya ni maisha, na kwenye maisha bwana kuna vitu vingi sana ambavyo vingeweza kuhappen. So kwa Tanasha Donna Oketch na Mama Diamond Platnumz na Pisikali, so Mama Diamond Platnumz hata akawa katika upande wa Pisikali ambayo imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz, so ni haki yake yeye kama mama, kwa sababu yeye ni mtoto wake Diamond Platnumz, so angeweza tu kwa upande wa mwanaye, kwa sababu yeye yule tayari ni mwanaye. So Tanasha Donna Oketch atabaki tu kuwa pati kati ya familia ya Mama Diamond Platnumz, lakini yeye kama yeye ataendelea kuwa na maisha yake tu kama ilivyokuwa kawaida. So kitu hicho hapo bwana kimekuwa ni kikubwa sana kwa upande wa Mama Diamond Platnumz, inaonekana akiwa na shangwe sana kutokana na pisi hiyo hapo ambayo imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz, na sijajua labda kwa sababu ni mpya, whatever the case, mimi si Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umefurahi, lakini pia umeenjoy, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia. So kama umeweza kuelewa, lakini pia utakuwa na dukuduku lolote, basi hiyo hapo chini unaweza ukadrop comment yako nzuri kabisa, lakini pia usisahau vile vile kushare, lakini pia usisahau pia vile vile kucomment, lakini pia usisahau vile vile kulike, lakini pia usisahau kitu kikubwa sana cha kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili tu pindi ambapo tutakuletea video mpya iwe rahisi sana kwako wewe kuweza kukufikia. Na bwana, nikuambie tu kwamba fans wangu tunakupenda sana, so endelea kuwa karibu na sisi na sisi tutakuwa karibu na wewe all the time. We are on trends.